Halo.
Hello mke, mambo vipi?
Niambie kipenzi. Safi. Nzima, yani umenishtusha. Sijategemea kuiona simu yako.
Usijali, nipo Tanzania ila kwa sasa nipo Dodoma, sitoweza kufika Dar es Salaam.
Sawa mpenzi, ila shida ilikuwa ni nini? Mbona nilikuwa sikupata zaidi ya miezi karibia 9 sasa, sijui 8 na yaani.
Ubizi tu na kazi, si unajua majukumu mengi. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia baby.
Usijali, nitarudi. Kuwa makini.
Aya, sawa.
Aisha. Hapo unaongea na nani sasa hivi? Sema mimi sasa ulikuwa unaongea na nani sasa hivi hapa? Aisha, ni bora unijibu. Ulikuwa unapokaa kimya unanitia hasira. Ulikuwa unaongea na nani? Unajua unazingua. Hii hali ulikuwa nayo hainisuii mimi kutufua. Nitakubadilikia sasa hivi. Wewe Aisha wewe, unajua mimi nitakupoa. Mimi si ndio unaongea na nani? Mimi nakuuliza unaongea na nani? Sasa acha masiara.
Kwa kitu kinachoma.
Acha kwenye visia unajua. Acha mambo ya watu.
Sasa naongea baba.
Vipi? Wewe Aisha, mimi tena? Jikaze basi. Subiri kwanza basi. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Ngoja. Aisha, tulia kidogo basi Aisha, subiri. Subiri sawa. Na mimi nitakuruhusu sasa hivi. Mama Usma. Mama Usma. John, Aisha usidio Mama Usma. Aisha. Aisha, mkaze. Aisha, pole. Tunafanya sana Usma.
Nenda kalete nguo.
Nilete nguo?
Eh.
Ah,
Kalete kanga, kalete kanga. Basi, nyamaza Aisha. Aisha taratibu. Pole. Pole. Sasa na nyingine.
Jikaze Aisha, jikaze pole. Pole pole. Jikaze tatu. Pole pole pole, jikaze. Jikaze. Jikaze, jikaze, jikaze. Hebu mwangalie. Mwangalie kama vipi tuite bajaji tumwashe hospitali.
Basi pole.
Pole, jikaze, jikaze kidogo. Jikaze, pole pole pole. Pole. Jikaze Aisha. Basi Aisha.
Tayari.
Tayari. Tayari. Pole pole. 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 Pole pole. Pole.
Upendo angani, unanipa stimu baby. Ah.
Hivi
Mbele yangu.
Amekaa hapa.
Sasa ndio Masai. Mimi ndio kaoni hapa mimi mara nyingi wewe ulikuwa wapi?
Mimi nimegonga mara hii. Masai ilikuwa mmekaa hapa amekimbia.
Masai, uwe na adabu unajua. Mimi ndio bosi wako Masai. Na wewe swala unitambui bwana.
Wewe si wewe amekaa ndani usile mwanamke mdogo.
Masai usijifanye unajua mimi ndio bosi wako.
Ah, haja joka kasi mdogo.
Umechoka kazi unataka Ukinichanganya na udikweli mzigo sio masiara. Mimi nimekwambia mimi ndio bosi wako, mimi ndio bosi wako. Na iseme sawa, Bora sio kuna kimbia hapa ndipo una kizua. Mbona si takataka pale? Umeziona? Sasa kuanzia leo vile ni lako.
Ile ya kusosia amevua nyingine ile akakuja hapa anachukua sio farakata anaenda anatupa huko. Hivyo akusoa.
Sasa unaita muone bado hizo dharau. Mbona maana kwamba mimi niendelee tena kuzoa takataka wakati mimi nishakwambia humu ndani mimi ndo bosi wako. Hamna mtu mwingine, sasa ndio unazoa wewe. Basi sauti hiyo Masai ya lazima mshahara wako ule ule unakuwa unalipa siku zote kusimama getini. Ile takataka utakuwa unazoa wewe. Jeuri kuishi sawa? Na dharau. Takataka utakuwa unazoa unapeleka dampo, wae getini unafungua geti. Naelewa? Mimi niko ndani. Sasa ndio utakuwa umenielewa sawa?
Ile imekuwa juu, imekuwa chini. Makisiri kipana ile kitu analia fa fa fa. Hii soda kabisa. Acha igawa ilinde.
Tucheze hadi jua, mikono kiunoni, usiniachie huja, upendo angani, moyo wangu chuchumaa, leo ni mimi nawe, dunia itasubiri, twende juu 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 juu.
Hello baby.
Hello sweetheart.
Safi, nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Kweli? Yaani umepotea yani.
Mbona kama kuna kitu nataka kuzungumza?
Yeah, na jambo nataka nikwambie na surprise yako.
Usijali, zungumza tu.
Ila sio nikwambie sasa hivi, sio mpaka ukirudi.
Zungumza tu.
Kweli? Nimekuletea ka baby face.
Kweli?
Eh, nimejifungua mtoto wa kike.
Sasa sikia. Nitakuletea zawadi nzuri sana. Nitamletea mtoto zawadi nzuri sana.
Kweli?
Mapema tu mpenzi wangu.
Fanya basi wewe kurudi, tunakusubiri. Haya.
Basi baadaye mpenzi wangu tutazungumza vizuri, sawa?
Sawa.
Sawa.
Bye.
Bye.
Mati, Inakuwaje?
Niambie. Kama kawaida.
Niambie.
Fresh tu.
Umependeza.
Asante, na wewe umependeza pia.
Eh bwana, unafanya kazi gani?
Nipo tu saizi nimejipata na maisha yangu.
Au si?
Eh.
Kwa vipi jimbo liko wazi?
Kama unavyoniona.
Sawa.
Wewe tena.
Naomba niandikie namba yako ya simu hapa.
Hujaachaga tu mambo yako.
Sasa naachaje?
Eh.
Niweke namba ya simu.
Unaona kurefuka ndio umekataa kabisa mshikaji wangu.
Ah, usijali mwanangu, si unajua?
Eh.
Niandikie namba.
Wow.
Amati, toto mkali. Hii. Tayari?
Nataka kunipigia mwisho saa 12 usiku anakuwaga busy na mambo ya ofisini.
Au si?
Eh.
Okay, poa.
Haya, poa.
Asante. Lazima nimweke karibu huyo mtoto.
Oh wow. Show me something, my girl. Oh wow. Woo. Hello, my baby. Oh. Oh, mashallah. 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 Wow. Yes. Oh, yeah. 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 Okay. Tell me. Unataka nini mama? Shilingi ngapi? Basi. Ukitaja pesa umemtaja nini? Understand? Ukitaja pesa umetaja mea. Ukitaja pesa umetaja mbuyu wa hela. Zote namaliza. Oh, ngoja. Unataka shilingi ngapi? Ukitaja pesa Umetaja mtoto wa town. Ukitaja pesa unamaliza kila kitu. Okay, shika zote mama wangu. Niambie, unataka nini tena?
Sasa kwangu kusherehekea dawa.
Ah, come on, sitaki kusubiri. Tunaenda chumbani. Nijulie vitu vyangu kabisa, sitaki pressure. Oh. Ah. Yeah.
Aisha. Aisha, unakumbuka binti alivyokuja siku alichokizungumza? Unakumbuka?
Nakumbuka hiyo.
Nimepata wasaa baadaye nikazungumza naye kiufupi zaidi. Na amenithibitishia kwamba ni kweli wewe ni dada yangu.
Aisha, mama una shida gani?
Eti.
Baba Aisha, wewe mwanao kanuna. Sio shida gani?
Labda nikubembeleze.
Hivi mimi nafikiria kile kiwanja cha kule bondeni tukiuze, kwa sababu haya mazingira ya nyumbani mimi sielewi, nimetoka katika hii nyumba mbavu ya mbwa. Hivi wewe unalionaje mume wangu?
Ni vizuri.
Eti
tukipiga bei sio mbaya. Kwa sababu gani? Lakini unajua kwamba na watoto tena watoto kusoma. Si kwamba
ndio tumtafutie dalali wangu, tusichelewe mwenzangu, nimechoka haya maisha. Yaani nimeyachoka, nimeyakinai, si unanielewa baba Aisha?
Sawa sawa.
Halafu Mungu nataka nikwambie kitu, tukishauza tu kizi mimi niende mjini nikachukue vijora nije niwauzie hapo kina mama Beauty.
ndio
Si unajua mimi mke wa.
Lakini hata ukipeleleza ukaangalia hakuna mteja ambaye tunaweza kumpata kwa hapa
tutaifanya. Baba Aisha, mume wangu. Ndio.
Asumani. Asumani. Asumani.
Beauty mama. Karibu mwanangu. Asante.
Mtoto wa nani huyu?
Si mtoto wa mama Beauty hapo jirani yetu jamaa, umemsahau? Huko pia amekuwa binti yangu. Amekuwa.
Na Asumani, twende tukacheze.
Hai, ngoja nimwite na Aisha.
Aisha ni mtoto mdogo sana, twende tukacheze sisi kwanza.
Hai. Yaani sijui kama umeisha nini kwanza.
Aisha. Ndio hivyo. Wewe ni baba yangu. Sijui tutaendeleaje kuishi baada ya hiki kilichotokea, hususan baada ya kufahamu hiki kwamba kwani dada mimi nimezaa na dada yangu, nifikirie nikwambie hiki kimetokea katika maisha yangu. Kweli ishamwagika, huwezi kuondoa Aisha. Hii ilishatokea.
Wewe nimekuwepo mwanangu.
Hapana. Huenda sio makosa yetu, ni makosa ya wazazi, unajua.
Wewe ni Mungu mama kuniweza kunamna hii. Nadhani nimeeleweka. Sawa. Kwenye biashara yangu sitaki mzaha. Hasa wewe, najua wewe ni jeuri. Sawa. Na naomba mnyanyuke muendelee na shughuli zenu. Ah, kijana changamka basi kidogo.
Madamu mimi ni mgeni
Ah, vini nini atakufundisha? Kwa mjini unatakiwa kidogo umechangamka. Sema mtoto mwenyewe amechangamka wewe.
Nimemwelewa.
Ongeza biashara kama mtoto ushamuelewa hapo, umezingatia. Sasa unajua sasa mpa ndio inaongea hapa mjini.
Ni shilingi ngapi madam?
Huyu 50,000, sasa unaona? Mtoto wewe. Yaani amekaa kwenye.
Na 40 madam.
Arobaini sasa umeua sana. Mtoto mwenyewe umemwona mkali.
Nimemwelewa. Ndio madam.
Sema ina shida. Wewe umesema mgeni, nipe tu ile 40.
Hii hapa madam.
Hapo sawa. Ila muda tu ninaoomba uzingatie. Haya, mnaweza mkaendelea na shughuli zenu. Naomba simu yangu.
Sasa nimemwelewa.
Na mdogo wangu Kate, nimekutaka kuletea zawadi hiyo. Changamka basi, ano. Ndio mchangamka kama mimi dada yako. Unaona? Kwa hiyo nimetoka huko kwenye mishemishe zangu kama kuletea hizi nguo kama zawadi. Kwa hiyo utaenda huko ndani utajaribu, utaangalia inayokufaa, utamuomba Kendi naye vipodozi. Kama Kendi hayupo utamwambia Tracy akupe, alafu utajiweka sawa, tuko ng'ae. Je, ni mzuri? Alafu unarudi tena. Asante madam. Haya.
Oh, Madam Boss.
Karibu.
Sasa naona utulia mwenyewe. Mama wa vyombo, mama wa vitu. Bana wewe umeposti vitu fulani, vitu vyangu vile. So nije nichangamshe damu kidogo.
Subiri sasa kabla hujamaliza.
Sio joto.
Tunaendelea.
Madam Boss huyo. Ese kitu kitamu sana.
Yaani mwagie sifa binti unayemtaka mnene kama mimi. Mfupi,
Nisikufiche madam. Mimi vitu vinene sio vitu vyangu. Nataka kitu cheupe. Kina body fulani hivi. So mnene sana, so mwembamba sana, ni mwili wa wastani. Nilikiona umekiposti.
Aiko kifaa kipo, mbona vitu vidogo tu. Si mrefu hivi, ana madimpo fulani.
Basi Yeah, cheupe cheupe. Ah, mimi wananiua sana.
Usijali, vitu hivyo viko vinapatikana.
Basi Basi ndo nishafika.
Kendi. Njoo mara moja. Abe madam.
Oh. Wow.
Kuna mgeni wako. Si ndo mteja?
Ndio hivi madam. La. Yaani kiukweli nikiona vitu kama hivi.
Kwanza unamwona Namba hii hiyo mtoto.
Dadata. Ah, ni hii kweli. Tena iliyotoka sasa hivi.
Twiga wewe.
Bana.
Chague wewe tu.
Hivi ndio vitu vyangu sasa. Mtoto fulani hivi.
Unaona mtoto rangi moja ya mtume umetulia.
Mashallah. Oh. Taniona sasa bado kijana.
Ndio vitu vyangu hivyo sasa, niite vitu vya kijiji, mtoto kidogo anafuata nyayo. Sasa unajua mimi si vitu vya kitoto. Yaani kama ulivyoona kwenye simu picha imechangamka.
Nikajua umetumia hata filter.
Usije ukamaliza hapo sasa baba. Sasa mpa.
Taniua mimi ndio. Kwa kazi kama hizo ni mtaniua. Mama.
Tulia, tulia.
Bado mimi
Nakwambia gari mpya hii.
Lakini kweli wacha nikuongezee.
Kwa hii nilivyoiona hii mara nakuongezea 20 hapa.
Mzingatie tu muda.
Nimeshapotea, unavyotembea pole pole, hatua
Umependeza? Yaani muda mimi sijazoea kuvaa hivi.
harufu ya jasho lako
Mimi unakaa tu vizuri. Kama naona nguo fupi sana. Ogopa nini? Mbona nguo nzuri tu hiyo. Sijazoea. Utazoea tu. Si unaona gauni yenyewe, si unaona ilivyokukaa eh? Imetulia.
Haya. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kujifanya kila kitu unakijua unajua. Na nimekuwa nikikuona mara kadhaa. So ndio hivyo mwanangu. Shida yako wewe unisikilizi mimi. Na hapa town mimi ndo town. Kila mimi shida yako wewe unazingua, unazingua. Ndio nini sasa mshikaji wangu?
Yaani sikia, mimi sielewi unamaanisha nini.
Sasa wewe kile mimi yaani haya maisha hauwezi ukayapeleka kama unataka wewe. Siku zote kwenye maisha lazima ufuate watu ambao wanajua, wakuelekeze vitu, kila kitu kinakwenda kwa formula. Sasa mwanangu nikuelekeza vitu naifanya kama wewe sio nini.
Kwa hiyo kocha mwanangu, wewe hata kama ukiniambia masuala ya kunipeleka motoni mimi nikubaliane, mshauri mtu kitu chenye maana, maisha yenye maendeleo.
Vitu vya msingi, vitu ambavyo wewe vinakusaidia kwenye maisha yako.
Kocha unazingua, unafeli bro. Unafeli. Kuna vitu vingine inabidi uwe makini unapomwelekeza mtu, hiyo issue ya maana na ya maendeleo, sio kumpoteza mtu. Nini?
Watoto.
Ndio nimeona.
Wale watoto wale unasema hapo. Bali.
Kwa hiyo unamaanisha wale madada wanajiuza yani?
Sio wanajiuza, yani wale pale watoto pale.
Hivi wewe kocha, ngoja subiri kwanza. Kocha, hivi uko serious kweli?
Niko live baba.
Kwa hiyo wewe unaenda kununua kule?
Sio kununua, ni kuchukua. Yani pale ni tora humbazeni, kamata twende.
Sikiliza, mimi nalinda brand yangu. Siwezi kusema wewe umekuwa domo zake kiasi hicho kwa mpaka unaenda kununua wanawake.
MJ, nisikilize. Wale madem sio kama labda ni watu labda wa ovyo ovyo. Yaani wale wanawake unakuta pale ni watu safi, wana aina zote ambazo unazitaka wewe. Yaani pale unachagua, nataka hii, nataka hii, sitaki hii, sitaki hii.
Kocha, mimi na mtu wangu afu nampenda kinoma. Kwa hiyo mimi naona unanichanganyia faili.
Sakayo, ngoja kwanza nisikilize. Wewe hivi akili zako kabisa mpaka sasa unatongoza mwanamke, unamugonga, unapoteza muda au mara si mwezi, miezi miwili, mambo ya kizamani babangu.
Haijalishi, usipende vya kunyongwa bro.
Shamba wa shamba kama unatongoza kitu unaifanya kama anajua. Acha muendelee kuliwa hivyo hivyo. Mtoto wadogo afu mnaifahamu mnajua mjini. Si ndo madomo town hapa. Kitambo tutakuja kwenye huu mji afu nakuja kuja twende uelekezo mdogo wangu. Kuja kupotea mdogo wangu.
Asmani,
Niambie.
mimi nimekuita hapa, kuna kitu nahitaji kukuambia. Nimeshindwa kuificha siri muda mrefu kwa sababu najua itakuja kuniadhibu mimi mwenyewe. Kusema kweli, mimi ni mke wa mtu.
Sasa Aisha, kwa nini hukuniambia tokea mwanzoni kwamba wewe ni mke wa mtu? Hmm? Mbona unaongeza matatizo juu ya matatizo? Hebu fikiria. Eh? Huoni kama ni hatari? Haya, hapa maana yake hapa ni kwa nani?
Mume wangu mimi yupo Kongo.
Unajua kama ungeniambia kwamba wewe ni mke wa mtu, haya yote yasingetokea, tungekuwa tunaepuka hii dhambi ambayo tumeifanya. Hebu fikiria, tumeshafanya dhambi, mimi na wewe tumesaa, na mimi na wewe kumbe ni ndugu. Alafu kumbe isitoshe wewe tena ni mke wa mtu Beauty. Hayo yote yalikuwa yanaepukika hivyo kama wewe ungetulia kwenye ndoa yako. Unaelewa? Sasa yote uliyofanya ni kwa nini sasa?
Nilishindwa kukwambia kwa sababu mimi nilitokea kumpenda, na laiti ningekwambia kwamba mimi ni mke ungenikubalia.
Aisha, nimefanya makosa makubwa sana.
Kumbuka mimi ni mwanamke na hisia, nimeshindwa kuvumilia. Mimi nilijua labda kuna chochote kibaya kimemkuta, ndio maana nikaamua kuanguka katika penzi na wewe.
Sasa yani limetoka hili limekuja lingine. Eh?
Sasa hapa mimi hapa mustakabali wa maisha yangu mimi anakuaje? Kwa sababu mimi anarudi lini?
Ameniambia kwamba amepata dharura ila anarudi. Na pia kuhusu mtoto, mimi naomba nimpe yeye tu nisababu kwamba mtoto ni wa kwake.
Yaani umpe damu yangu. Unajua mtoto ni damu yangu Aisha. Japokuwa mimi ni kakako lakini ni damu yangu, unaelewa?
Sasa tutafanya nini Asmani? Kumbuka uwezo wa kumlea mtoto huyu sasa hivi. Sasa tutamweka mtoto katika mazingira gani? Au aje sawa, aje nikute na mtoto. Nisingesema kwamba ni wa kwake. Lakini humu ndani mimi nitampa nini mtoto? Kumbuka sina chochote ndani mimi zaidi ya nguo.
Bah. Sasa Aisha, mimi hapa itabidi niondoke, si ndio?
Inabidi uondoke tu Asmani, hakuna namna, kwa sababu akikuta humu ndani hatakuelewa.
Haya, sasa mimi hapa nikiondoka beauty naenda kuanzia wapi huko mtaani? Yaani naanzia wapi? Hebu fikiria.
Kwa sasa hivi Asmani sina hela. Kwa kiasi nilichobakiwa nacho ni milioni 1 tu ndani. Na imani itakutosha kama kianzio katika biashara na kupanga hata chumba.
Kwa hiyo milioni 1 yani maana yake humo humo nitafute chumba cha kukaa na pia nianzishe biashara ya kunikimu mimi maisha yangu, si ndio?
Kuanzia Asmani nahisi itatosha na imani itatosha.
Sawa, mimi inanitosha. Mimi mtoto wa kiume nitapambana. Lakini nikikwama nitarudi. Unisaidie. Sitorudi hapa kukaa. Unisupport. Sawa?
Sawa, tutaangalia uwezekano.
Mimi kaka yako kumbuka. Pamoja na hayo yote lakini mimi kaka yako. Kama inabidi unisupport, sawa?
Lakini nakuomba usije kuleta utata wowote baadaye. Nakuomba kwa sababu mimi sina pa kuegemea. Pale msaada wangu ulipo.
Nazungumzia utata vipi na kuhusu mtoto wangu?
Kuhusu mtoto.
Kuhusu mtoto wangu manake, si ndio? Huyu ni mtoto wangu lakini. Hilo usisahau. Mimi niko radhi, sawa. Mwambie mumewe yeye ndo amlee mtoto wake, lakini kumbuka wewe mwenyewe mtoto wangu. Sawa?
Inabidi tu umwachie.
Sawa, nipatie hicho kiasi mimi niondoke.
Basi inabidi ujiandae. Uende kuchukua ndani.
Kwa maana yake nitoka leo leo.
Inabidi uondoke kwa sababu yeye ameniambia narudi, sijajua ni wakati gani atakaofika.
Mimi naondoka sasa hivi, naenda kujipanga fresh, wewe niandalie hicho kiasi, sawa? Yaani nilishazoea kunywa juisi hapa baridi, naenda mtaani tena.
Yes, kuja tu hamna.
Kumbe ilikuwa bosi ya mkopo. Amekaa hapa ndani amefimba. Anabonyeza TV, anakula hela za wanamume mwingine. Mpaka Masai ikasema hiyo atakuwa ameoa mwanamke mbili. Kile hiyo mbili mbona amekuwa na korofi?
Sasa hebu nifungie geti bwana, mimi nawahi. Hapa Masai sio unajua waongeaji. Wewe mzalamu ni? Hebu fungua geti bwana mimi nitoke.
Leo mimi amekuwa msalamu ilivyokuwa na fimba. Sasa siku ile mwanamke imesema wewe itoke kabla ile ingine hajakuja. Ingekuja ingeleta mabao hapa ingekufanya kile kitu yenyewe Mungu apendi.
Bwana fungulia geti mimi nitoke bwana Masai, unajua mimi nawahi.
Sinajua ile mtindo ya mbuzi amegoma kwenda. Sasa inakuwa safari njema. Amekaa na sisi kwa la. Amekaa na sisi kwa furaha.